Ndani ya Washington DC, huo mtaa ingekuwa ni Chuga, ingekuwa ni sehemu gani? Ama ingekuwa ni Dar es Salaam, ingekuwa ni sehemu gani?
Au mtao ni Ololo huku, niko Ololo.
Ni nini ambacho ni vibe gani ambayo ni ya Ololo unaipata huko?
Kitu kikubwa huku ambacho nakipata bana huku ni masela tu, yani masela wamekula ganzi sana, ni wako wamekula zao miti mingi huku.
Okay. Mabibi na mabwana, wakati mwingine tena kwenye Live na G, sehemu ambayo huwa nakutana na mtu kubonga naye popote alipo duniani kwa kile anachokijua ama kile anachokipitia, na nimekuwepo hapa kwenye session na watu wengi sana kutoka sehemu nyingi tofauti, lakini huyu chalia ambaye niko naye hapa ni special kwa sababu ni chalia kwetu kabisa, lakini ipo ndani ya makao makuu ya serikali ya Marekani, Washington DC. Na tunaposema Washington DC tunazungumzia kawilaya ambayo kako mpakani na Maryland, sio ile Washington State ambayo ni jimbo kubwa lililoko huku kama unakuja Mexico and stuff. So tayari nimeshamuona Mr. Beneficial hapa ndani ya Washington DC.
Yeah. Inakuwaje?
Huo mtaa ingekuwa ni Chuga, ingekuwa ni sehemu gani? Ama ingekuwa ni Dar es Salaam, ingekuwa ni sehemu gani?
Kwa Chuga yani hapa huku Washington DC.
Sio Washington, unajua ni makao makuu ya nchi. Mtaa uliopo.
Au mtao ni Ololo huku, niko Ololo.
Nini ambacho ni vibe gani ambayo ni ya Ololo unaipata huko?
Kitu kikubwa huku ambacho nakipata bana huku ni masela tu, yani masela wamekula ganzi sana, ni wako wamekula zao miti mingi huku.
Okay. Niambie mwanangu, I say long time sana chali yangu.
As a long time chali yangu ni Vimplo.
I say Mungu ni mkubwa. Maisha yamebadilika.
Ase.
Nakumbuka interview ya kwanza Mr. Beneficial tuliongea, ukanipa story yako ya jinsi ambavyo ulitoka tu kama mazabe hivi ukaenda kwenye jukwaa ambalo walikuwa wanafanya audition timamu, alafu kama dakika za mwisho fulani hivi ukawa umepita pale. Natamani kukuuliza jinsi ambavyo umeyatazama maisha kwamba kila kitu kimeungana na kila kitu, imekufundisha nini so far hapo umefika Marekani? Lakini turudishe nyuma kidogo, ulivyoingia kwenye ile situation kwa ambaye hakuipata ile clip, ulivyoingia timamu mpaka sasa hivi uko Marekani.
Yeah, nadhani wakati nimeanza harakati nilianziaga Chuga, lakini sasa kwa sababu mimi nilichaguliwaga kuja chuo huko UD, ndo kwa mara ya kwanza ndo nikaja nikatimba DC mwani hapo yani. Kwa hiyo nilipofika ikawa ni maharakati ni mengi yani mambo yalikuwa ni mengi, lakini sasa nikasikiaga kuna hiyo show ilikuwa inaitwa Kachumbari Show inafanyika hapo wapi hapo kwa Coco Beach hapo. Sasa mimi sipajui Coco Beach, niko huko wenyewe nimefikia kwa mama yangu mdogo huko chuo huko, ikabidi sasa kwanza nimpige sound mama yangu mdogo. Umeona hiyo show yenyewe kwanza unaambiwa yenyewe kwanza nilifanyaje? Nilichukua kwanza hizo nani, nilichukua hizo poster. Kuna chalangu mmoja huyo anaitoga The Comic anatengenezaga poster, akatoa wale watu wote hapo akaniweka mimi pale chap kidire.
Na ukuwepo kwenye listi.
Kwa hiyo yani alivyonichukua pale akaniweka kwenye pale afu akaniandika jina fresh nini. Kwa hiyo nilipopata jina langu liko fresh kwenye hilo liposta. Nikamfuata mamangu mdogo nikamwambia mama, na check hilo likitu hapo, mimi nalipwa laki bese hapo, wewe hebu fanya kitu fulani yani. Nikamwambia mimi nalipwa 200,000 sasa hapa sina hela, nisaidie 30,000. Sasa 30,000 nilikuwa najua hiyo 30,000 inaenda kunifanyia mambo fulani, maana hiyo show yenyewe ninayoenda yenyewe ilikuwa si natakiwa nilipe kiingilio. Kwa hiyo ilibidi nipate 30,000 ya 10,000 ya kuingia, 10,000 ya nauli, afu 10,000 ya emergency. So unaelewa?
Wow.
So bwana, yeah, fast forwarding ya hiyo story, nadhani niliondoka na kazini wangu mmoja ambaye alikuwa anang'ang'ania kwenda. Sema uzuri wake alikuwa na ghetto hapo Masinza hapo. Kwa hiyo ilikuwa tukitoka kule sirudi kumsumbua mama mdogo. Kwa hiyo inabidi niende kwa kazini wangu. Akafuatana na mimi. Si ni yeye kwanza ndo alinifundishaga kwamba kuna Uber, akaitaga Uber. Sasa nikashangaa mwana Uber amekuja manauli ni bei ya sea afu ni mambo gani haya? Kwa baadaye tumefika kule nikakutana na chali yangu mmoja anaitwa MC Kisoli. Sasa hivi mnawajua majamaa wa Tubaki wanaitwaga MC Kisoli yule.
Oh, yeah.
Zamani sana, long time nimekutana naye njiani. Kwa hiyo nikamwambia ora, Inakuwaje? Unaenda hapa? Akaniambia huko kwenye hii harakati. Nikamwambia nipo bana, twende. Tukafika mlangoni. Sasa kumbe wenyewe walikujaga rieso. Afu yule jamaa mlangoni anawajua. Jamaa alivyoona yuko na mimi sikajua si comedian wote. Afu kumbe mimi mwenyewe sijai kujaga hata siku moja. Kwa hiyo tukazama wote. Akamshika kazini wangu nikamwambia huyu meneja wangu. Kwa hiyo ma comedian na meneja akapita. Kwa hiyo ile 30,000 ikapona yani. Kinamna. So mwisho wa siku nikawa nimeingia kwenye ile show. Nakumbuka jamaa alipofika pale juu akaniambia, "Ora, unajua namba ngapi?" Nikamwambia mimi ndugu yangu sijai kujaga hata siku moja, leo ndo nimekuja. Akaniambia, "Ah, leo ndo umekuja sehemu inabidi muone yule." Kanionyesha sasa kwa Timothy, kwa director Timothy. Sasa director Timothy yeye alikuwa sasa hivi anafanya shooting ya show. Unamkamata wapi? Saa ngapi? Umeona? Kwa hiyo ikabidi nimfuate, nikamwambia bro, samahani nataka kuongea. Akaniambia subiri. Nikakaa sehemu moja hiyo ya kusubiria dakika 45. Sasa kipindi hicho kuna kina Bwana Mjeshi ndio wapo stejini, kina Mama Ashura, unaona. So mimi nilikuwa nawaangalia tu pale wanavyo perform. So kila muda nilikuwa nasubiri kama dakika 30 ikipita namfuata. Sasa baadaye ndo akasema, "Ah, ngoja nikusikilize uko unasemaje." Kama mimi brother, ni mimi nimetoka Arusha. Yaani unao mguu. Yaani mpaka hapa mimi nimetoka stand hapa sasa hivi, nimetoka Chuga yani. Mimi kuja nipe dakika hizi tu tatu yani. Akaniambia nikamwambia yenyewe yani dakika 3 tu naomba nije ni perform tu hapo. Akaniambia ah, sa kuna huku sasa kama ameshika simu akawa ameona yani kaona mbona hakuna hata mtu mmoja kwenye hii show hapa tumemtengenezea poster. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mbona hata tumjui hapo, ameshajilima poster mwenyewe umeona. Ah, basi akaniruhusu akaniambia basi sawa, ingia pale kwenye ile nyumba pale nani pale. Kwa ngawa nimesubiri. Mimi nikaitwa. Nimepanda stejini pale. I remember ile ilikuwa ni one hell of a performance kwa sababu wale masela pale ndichi ile audience ilikuwa imelewa kinoma. Sasa kwa hiyo kuna nguo zangu nilikuwa nimetinga, nikaangalia ile audience nikasema hii audience haiwezi kunielewa na hizi nguo, ikabidi nikabadilishe nguo. Umeona? So when nilivyo hit the stage straight forward ikawa yani wamecheka tu kulingana na nilivyoonekana yani nikaanza kukiwasha. So kukiamsha pale the audience was yani the audience ilikuwa ni kweli mpaka watu wakaja kunitunza. Umeona? Watu wakawa wanakuja kuja kunitunza.
I say, nimetaka na the rest was history. Nimetaka utupe kidogo hii story sababu nakumbuka ulinipaga hii story kwenye show yangu ya asubuhi kipindi kile zamani sana, hata hujafika hapa ulipo, na hatukuwa tunajua kwamba kuna hizi baraka zitatokea. Sasa hivi uko makao makuu ya serikali ya Marekani na unaishi, my friend, sijui ni nini unafanya, sijui unaishije, but unaishi hilo sehemu, na ni siku ile moja ndio iliamsha kila kitu. Hii imekufundisha nini kwenye mambo yanayokuja kufanya mambo makubwa kwenye dunia, kwamba I mean, kwenye maisha yetu kwamba yanaanzaga sometimes na kitu cha kawaida sana bro?
Yeah, mi nadhani sometimes kwenye maisha is not about unavyopanga. Nadhani mipango ipo, lakini nadhani wengi tunamwamini Mungu. Mungu anakuaga anajuaga, yani Mungu ni fundi, yani Mungu anajuaga how to take things zikafikia malengo, zikafikia mahali ambapo unatakiwa kuwepo. Umeona? Kwa sababu mimi unajua, mimi nimekujaga dizimu hapo, yani mimi nilikuwa natakiwaga niwage madaktari chali yangu, unaona? Mimi natakiwa nipige mavitu mengi sana. Umeona, yani nimetokaga huko, kwa hiyo nilipofikaga pale UD nikabadilishaga hadi makozi, nikaingiaga huko ma computer science, umeona. Kwa hiyo nilikuwa nafanyaga mbishi zingine, umeona. Sasa yani nilikuwa natakiwa labda niwe engineer leo, umeona. So baada ya hapo, kabla ya kufikia huko, nadhani my dream tangia nilivyokuwa Arusha, maana nilianzaga kufanya macomedy manini, my dream ilikuwa ameniambia tu bana, se kwa nini usikomalie na hii kitu? Yani kichwani kwangu tu, yani automatic my passion ikawa ni hiyo yani.
Unajua umenipa interest kukuuliza. Episode iliyopita nilikuwa naongea hapa na Mwalimu Cosmas Madulu, akawa tunazungumzia issue ya talent versus sehemu ambayo mazingira yanakupeleka, na sometimes huwa ni ngumu sana kuchagua kuiamini talent yako versus kile ambacho mifumo ya elimu imekupa or something. Yeah, definitely.
Yeah, kwa sababu mimi mwisho wa siku kichwani, unajua mimi talent ni kitu ambacho kipo.
Akili hizo za darasani ni vitu vingine, hayo ni mambo ya cos theta, mambo ya tan theta, hayo ni mambo mengine, lakini mambo ya kile unachokifeel nadhani kiko more powerful from what you learn. Mi nadhani kwa jamii yetu sasa hivi wanatakiwa waelewe kuna tofauti kati ya ku add a skill na ku learn something new.
Okay.
Mtoto darasani anaingia darasani anafanya nini? Mtoto anaingia kufanya, unaona mathematics ni ngumu kwa nini? Ni ngumu kwa sababu unajifunza. Umeona? Ni ngumu kwa sababu ndo unaanza kujifunza, hujaijua. Umeona? Lakini kwa nini sasa haiwi kitu kigumu kuimba? You just gonna need a coach akuelekeze ni 1 2 3 4 5. Umeona? And kama tayari ni passion, ni kitu ambacho kirahisi sana wewe kusucceed kukifikia kwa sababu kiko ndani yako. Umeona? So na nilikuwa nasemaga kwamba ku add a skill ni rahisi sana tofauti na ku learn something new. So hii sasa inakuja kwenye nini? Hii inakuja kwenye kwamba hakikisha kile ambacho unajifunza you are adding a skill to what you already know au what you already capable of doing, kwa sababu
Umeelezea kwa namna nyingine nzuri sana kwamba Cosmas Madulu alisema pale taaluma yako inapokutana na kipaji unakuwa ni rahisi sana kuexcel.
So kwa sababu yani hiyo mataaluma tunazungumzaje kwamba mambo ya academics sijui vitu gani gani hivyo, ni nadhani hizo ni knowledge ambazo you need to get, but nadhani kile ambacho you can probably do kiko so powerful. Yani kitendo cha kwamba wewe ni mwimbaji au unachekesha, hiyo tu yani kwanza is powerful. Hivyo vingine sasa ukiviongeza sasa vinakuaddia value. So it's powerful, but when you add something else you add a value. Ndo hapo sasa unakuta you are getting more endorsements. Unaweza ukawa una kipaji but hujui kwa nini sipati matangazo. Unajua, so you need knowledge to understand why you need to get matangazo. You need to get knowledge kujua kwamba kwa nini sasa mimi, okay, sawa niko hivi, how am I advancing from kutoka comedian fulani kuwa comedian fulani? So you have to get a knowledge kwa sababu you already have kipaji. I think people are,
Wow. Yes, so wewe ni comedian na nyie ni mmoja wa watu, I mean, shout out kwa Director Timothy Man, ni mmoja wa watu ambao walianzisha hiki kitu mwanzoni sana, walikiamini sana, na sasa hivi industry ya comedy inachukua endorsements, ndio watu ambao wanafuatiliwa sana Tanzania sasa hivi. Wewe unajiona wapi kwenye hii keki ambayo mlianzisha? Unajiona kwenye soko la Marekani au kwenye soko la Tanzania?
Mi najitaga Chali ya R to the world.
Oh, wow.
Yeah, sababu ya hiyo hashtag is a long time hashtag, ni hashtag nimeanza muda mrefu sana. Maana yake ni kwamba mi I'm not looking kwa soko la mtu mwingine yoyote zaidi ya duniani. I wanna be more over from hapa tu nilipo. Leo hii ukimzungumzia Jackie Chan, Jackie Chan anajulikana dunia nzima. Hamna mtu ambaye hamjui Jackie Chan. Yani hata kadhaa, yani sijui labda ni nani ambaye hamjui Jackie Chan. Jackie Chan anajulikana dunia nzima. Why? Because of the power that he amekuwa nayo kwenye sanaa. Sanaa yake inaongea na sio vitu vingine. So I think kwa upande wangu mimi najua mimi najulikana kama Chali ya Chuga, unajua natokea Ngarenaro wapi huko, lakini with me I believe dunia nzima ina uwezo wa kunijua pia. Naamini katika hiyo power kwamba I still have some, nina miaka yangu kama miwili mitatu hapo mbele ambayo itakuwa ni noma sana, ambayo I believe Mungu ataendelea akiendelea kutuweka hai. That's the thing we gotta do. Yeah.
Amen to that.
Amen.
Watu watataka kujua, lazima nikuulize hili moto umewafikisha wapi?
Sasa huwezi amini huku ndugu yangu kuna barafu. Sio hata ningeweza kuwaonesha huko nje, lakini huku kuna barafu.
Okay.
Hapa napoongea hapa Maryland kuna barafu. Huku hamna moto dini. Yaani huku kuna barafu. Alafu sasa
Ehe.
cha kushangaza zaidi ni kwamba hiyo sehemu mnayozungumzia tunatofautiana nao masaa 3.
Yani wako nyuma yetu masaa 3. I think that we're talking about Los Angeles, lakini wako nyuma yetu masaa 3. Yani waona moto unapotokea na huku ni mbali sana. Mpaka moto ufike huku chali yangu sijafika Chuga se.
Exactly. Na hivi ni nini ambacho wanakiongea huko? Ni kitu ambacho mnakifeel kwa ukubwa, kwa sababu kuna conspiracy theory ambayo inaendelea kuhusiana na huo moto, sijui ni siku za mwisho huko Afrika. Sasa ni siku za mwisho, wanaonyeshwa nini? Lakini hiyo unahisi huo moto ni mkubwa duniani kwa sababu kweli ni kitu kikubwa kina mantiki, ama ni kwa sababu limegusa sehemu ambayo ni mastaa wengi na ni jiji pia ambalo lina watu wengi baada ya New York?
Okay, iko hivi, sitashangaa kwa sababu Marekani imekuwa ni sehemu ya matukio. Yani Marekani, unajuaga Marekani iko kama yani Marekani inapenda sana kutrend yani nchi unajua. Tayari ni nchi ambayo ina tension unajua, lakini hivi vitu mi nimeangalia tu ka research kadogo, sijafuatilia sana, lakini ni sehemu ambayo tayari kuna kuwaga na hiyo vitu, kumesha kutokea moto mara nyingi sana. Hata kipindi Arnold Schwarzenegger was a governor, nadhani alikuwa anapambana na hayo mambo ya moto muda mrefu sana. So swala la moto Marekani sio jipya, ni hasa maeneo ya Los Angeles wanajua moto, hiyo mioto ilikuwa inawaka na, lakini sema sasa hivi imetisha, yani sasa hivi imejua kutrend, unajua sasa hivi
Kwa hiyo ni kitu kikubwa hata huko ndani ya Marekani pia.
Kwa Marekani yes, it's a big issue kwa sababu imepoteza sana, yani watu wengi sana wamepoteza makazi. Na unajua miaka 5 nyuma mtandao haukuwa hivi sasa hivi. Sasa hivi kuna ma TikTok, kuna mavitu gani, mtu anaweza kutengeneza habari vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo pressurization ya mitandao ni kubwa pia. Mtu anaweza kutumia AI kuongeza mavitu yake kama moto unafanyikaje, unajua. So pressurization ni kubwa sana. That's why information is so easy to reach to everyone.
Yo.
So mnakuta pressure ni kubwa.
Moja ya swali ambalo huwa nawauliza diasporas wengi sana ni kwamba mnarudisha nini nyumbani, either kwa nchi ama kwa wananchi. Na wewe nimeona kuna project ambazo unazifanya, nataka kujua Zido ni project ya kwanza ama kuna vitu vingi mnafanya kama diasporas kurejesha huku nyumbani?
Kurudisha bwana, yenyewe yani sasa kuzungumzia kurudisha ni kama vile natakiwa nilete mahela fulani mengi nini nini, lakini
Unaweza ukarudisha knowledge, ukarudisha pesa, kuna vitu vingi unaweza ukarudisha.
Of course mimi kiukweli ndoto yangu kubwa kiniuliza mimi, hashtag yangu inamaanisha, ina maana kubwa sana kusema Chalia R to the world, maana yake kwamba it's bringing an inspiration of anything that can be done can be seen all over from someone ambaye you might not even, huwezi tegemea kwamba angeweza kufika hiyo level ambayo wewe unaweza usi imagine. So from my hashtag ambao ina carry the whole meaning of me na sidhani kama kuna waandishi wa habari walishawahi kuniuliza kwa nini nimejiitaga Mr. Beneficial pengine.
Nishakuulizaga.
Ushaniuliza?
Nilikuuliza ukaniambia kabisa kwamba ni line ya nani ya Nicki Minaj when it's official blah blah blah.
Ndugu wangu una kumbukumbu sana chali yangu, unazo kumbukumbu nyingi sana. So the biggest thing about me ni kwamba mi naamini sana kwamba talents are so big. Ni talent ni kitu kikubwa sana. Tukizungumzia kwamba talent ni kitu ambacho huwezi ukakizuia when it decides to explode. Yani ikifikia tu kwamba ndo muda wake, huwezi ukakizuia. So nilikuja tu na hiyo way of thinking of having an entertainment organization ambayo naiita To the World Entertainment. So To the World Entertainment is gonna contain a lot of not just artists. Artists is just one among the branch of having a label with To the World Entertainment. So nimeanza na Zido because I think Zido deserves that na ameprove a lot kwamba ana deserve hiyo nafasi Kuanzia hapo. Na to me ni sehemu ya ku nurture, ya ku mentor, ni sehemu ya kutoa skills, lakini pia ni sehemu ambayo ni ya kumsaidia mtu ku advance from one point to another, kwa sababu I believe through my connection anaweza akafika sehemu kubwa sana, lakini pia ni sehemu ambayo is gonna fund in different strategies ambazo tunakwenda kuzifanya. Sasa sijui anaweza kusema kwamba, "Oh, ndugu yangu umefungua lile unataka kushindana sijui na watu gani?" Ah, mimi siko huko. Mimi niko kwenye kumfanya huyu mtu ambaye anakwenda kuwa artist akawe there. Unajua, music is business, but a business person ni wewe mwenyewe. Sasa how do you sell yourself? Kwa sababu ubaya wa music, an artist yeye ndo anatakiwa ajimarket. Unajiwekaje? How do you look? Unatokea wapi? Unashinda wapi kila siku? Unakutana na nani? Unaonekanaje? Unajua, so the rare you are, the expensive you are. Sometimes people don't know that. Unajua, so I think ni mimi kwangu mimi, To the World Entertainment ni sehemu ambayo inakwenda kutoa a lot of mentoring, a lot of knowledge, and madini.com, right? This is madini.com. So niwaibie tu siri kwamba is a big organization. It's a big organization. It's more than Zido. It's gonna be located somewhere in the north end, and it's gonna be an academy. It's gonna be an academy of art.
Tua fulani hivi au THT fulani.
Yeah, not just SUA. It's not just SUA. It's gonna be, yeah, more than THT, but it's gonna be including acting, it's gonna be including production, it's gonna be including skills of shooting and everything. That's why I call it entertainment, because it's gonna be a some sort, yani itakuwa ni mini Hollywood place ambapo people will
Una sound kama una mwekezaji mzito sana nyuma.
Naweza ikawa pia hamna mwekezaji, naweza kama mimi yenyewe ndo mzito mlioshindikana.
Okay. Amen, amen. Why not? Why not?
Yeah. Yeah, so my biggest plan ni because I know dunia sasa hivi, unajua hata Marekani sasa hivi wameishiwa sana, unajua this part here, kitu gani ambacho hawajatuonyesha mpaka sasa hivi wanatumia animation na washachoka na ma-actors. Because why? We gotta bring up new generation, we gotta bring up new characters, new ideas. Na ziko wapi? It's in Africa. That's where we get people, umeona? So locations kali, locations zenye idea kali, we have cameras ambazo zinaweza kafanya everything we can do. So I think ni sisi tu wenyewe tu kwamba kuwa serious. Watu kama Netflix, they didn't just go to South Africa. South Africa proved kwamba they want it. Na kuna a lot of investors in South Africa wamemake ubia na Netflix. That's why it's easy for them to kuweka movie zao in Netflix. You have to battle that. Sasa hatuna hicho kitu in our country, lakini tukiamua we are going places. Umeona?
Okay.
So yeah.
Tuzungumzie ishu ya pesa ya digital ambayo ndo sasa hivi tunategemea kwa sehemu kubwa sana, Mr. Beneficial.
Yeah.
Na ukiangalia jinsi ambavyo hata serikali zetu zina utambuzi wao tu wa kuhusiana na hii pesa ya digital inavyoingia, kwa sababu kwa mfano kuna ishu ya YouTube ambao wanasema matangazo fulani East Africa mtapewa kiasi fulani, Marekani itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hata algorithm za hii mitandao jinsi wanavyo play out kwenye nchi zao ni tofauti na nchi zetu. Lakini sidhani kama kwenye mataifa yetu kuna watu wanakaa chini wa serikali wakawaita Facebook au Instagram wakamwambia, "Okay guys, hii algorithm kwa sababu ndio mfumo tunaotegemea inaweza kutufavor vipi sisi?" Kwa sababu kama unaingiza wewe uwekezaji unaozungumzia alafu view 1,000 zinalipwa 0.02 ukiwa Tanzania, mtu kama Zido atapata sana tabu. Do you think kuna exposure ambayo tunahitaji kuipata upande wa serikali zetu ambazo zinaweza kasaidia content creators tukaingiza pesa zaidi ama tukafaidika na hii platform ya digital ambayo sasa hivi tuko wengi sana Afrika Mashariki?
Okay, now I will answer you in two ways. Mimi kwa sababu pia nimeshafuatilia hicho kitu.
Okay.
Okay, cha kwanza, our country inahitaji kuamka, and kuamka kwake ni kwamba watajishangaa wakati wana catch up na dunia, dunia ndio ishaondoka. Ushanielewa? Yani Kenya right now kuna YouTube kuna branches za YouTube, kuna services that you want to get kuhusu YouTube. People get paid easily wakiwa Kenya about YouTube, hata kama hizo currencies zinatofautiana. Now, I think our country needs to wake up on that, lakini moreover investors, kwa sababu the world is running. Yani hapa tulipo kuna watu sasa hivi, sijui nikwambieje, kuna watu sasa hivi they are not living hayo maisha yani ambayo sisi tuna, yani hayo maisha sisi ambayo tunaona tunafanya hivi, watu wameshapita huko, yani they are thinking mbele ya zaidi ya muda. Umeona today, na kuna kipindi ambacho nilikuwa huku Marekani, niliona actors wame protest kwa sababu ya AI, na walikuwa wame protest kwa sababu Hollywood sasa hivi hawahitaji actors kwa sababu they can do AI akafanya anything.
Deepfake.
Now what do they say? AI is a low budget thing, kwa sababu wakimchukua Denzel Washington is being paid 60 million per movie. 60 million
USD.
USD, 60 million per movie. Na hiyo sijui ilikuwa ni mwaka jana, sijui takwimu za elfu mbili na ngapi. What about right now? Now why do they want to do that? Kwa sababu wanaona AI it's cheaper. Umeona? It's cheaper. They can do anything they want to do. Umeona? But then sisi ndo maana ndo nachojaribu kusema kwamba dunia inakimbia. Imagine watu sasa hivi huko wao wana protest na mambo ya AI. Sisi tutakuja lini kuja kufikiria kwamba mtu kwanza hata anafikia hatua analipwa hata hicho kiasi ambacho Denzel analipwa? When do we get that? Kwa sababu movie zetu ndo hizo zitafika, zitapelekwa sehemu fulani. Jiulize, msanii anapata shilingi ngapi? Alilipwa 300,000 kwa scene moja. It's not taking us nowhere. Umeona?
Kwa sababu kwani inauzwa wapi hiyo product inauzwa wapi? Labda kwa sababu soko letu halina nguvu, hatuna. Kwa mfano teenagers wa Marekani ni bad spenders, wana pesa kutumia kwenye entertainment. Teenagers wa Tanzania hawafanani na wa Marekani. Huoni kwamba sometimes wanalipwa hivyo kwa sababu hata panapouziwa pia hiyo bidhaa sio soko kubwa?
I think it's just our negotiation situation.
Okay.
We are afraid of losing instead of thinking of creating. I think when you wewe uko kwenye industry, but mimi siwasemi vibaya watu shout out to Lamata, shout out to everybody about they're doing this TV and stuff. So I love everybody, but we gotta speak the truth. Hawapewi kitu ambacho wanatakiwa kudeserve. They are not given the amount of money we not deserve. Investors and whoever, hata kama watanisikia mimi sasa hivi, whoever they're doing that, tell me a DSTV moja Mtanzania analipa shilingi ngapi? How much are they paying?
Minimum labda 10,000, minimum 10,000 tu kupanda mpaka laki na kitu.
Piga tu calculation. No, kifurushi kizuri 19,000.
Yeah, somehow hapo tumesema 10,000 kwenda juu labda.
10,000 kwenda juu, right? 10,000 kwenda juu. And this person has to pay every month. Now calculate katika Watanzania milioni 40, let's assume ni milioni 5 they are doing that. How much are those people making?
Lakini kuna vipindi vingine sio movie tu,
Mister, how much are those people making?
wanatengeneza hela nyingi, lakini kwa sababu ya content nyingine nyingi.
Okay, just assume right there. Mimi wala sina shida, wewe sema hivyo, but tell me, we're gonna go and do the calculation and ask those people how much are they getting paid.
Okay, unafahamu, nimekuelewa sana unachokimaanisha. Unafahamu kwamba kuna issue ya demand na supply kwenye soko lolote.
Yeah.
Labda demand yetu ni ndogo ya hiyo product yenu,
Hapana. Look at you.
kwa sababu unaweza kuiuza wapi? Una option ngapi?
Let me give you an example. Something like Jua Kali, a very trending thing in the country, addictive thing.
Okay. Yeah.
But ask me, the artist in Jua Kali, how many of them did you hear wame purchase a house somewhere? How many of them did you hear their net worth is so much? How many of them did you hear they have a Range Rover, they have something else? How many?
Sababu pesa yetu ni ndogo, Mr.
Not I'm talking about how you market yourself.
Beneficial.
If we don't put, yani, tusipoamua kuamka, we are not going nowhere. Let me tell you, we have the best, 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 best content. We have the best contents in the country.
Live na Gee Roundup.